Okay, mimi kwa wazazi wa LAUZI ninavyoachia, naweza wachia jambo moja tu. Naelewa? Wazazi wa LAUZI ni wakumbuke kwamba wako na deni na mimi. Deni si kitu chengine, ni mahari yangu irudi. Tukutane na wazee wangu wanieleze jinsi watakavyonifidia mahari yangu. Hilo tu ndo nawatakia nalo, lakini zaidi ya yote nimewasaidia in good faith, nawaombea kila laheri. Tukikutana tusiekee kinyongo, alafu hata Shikanda siwe na shida. Huu si mwili wa ndondi, huu ni mwili wa mapenzi. Naelewa? Yaani huu ni mwili wa mapenzi, si mwili wa ndondi. Yaani hata ikikutana naye fresh tu, mimi sivani naye. Yaani nakuta poa na naishi fit yani. Naelewa, nimeadapt life fresh sana. Yeah. Si unakuta brother hata mwili wenyewe huu fresh hivi. Yeah, mimi sikondeshi na mapenzi yani. Naelewa, yani sishtuki chochote kabisa.
Hello guys, it's your boy Official Flex and you're back again with a new video. Guys, tuko place yetu ya kawaida. We said Big Wave is the best place you can ever be. Yesterday we've had a very big event hapa yenye imeaccommodate over 400 people. If you have an event, you have anything you want to do, kama ni birthday, kama ni family meeting, kama ni nini, just come to Big Wave and enjoy the place. It has a very cool environment. Ukiona nyasi yake iko very green, enough seats, spacious places to do anything you want. And guys, tumekuwa hapa for the past like almost 3 hours. Tumekuwa kama 3 hours hapa. We've been waiting for LAUZI and it's so unfortunate hajafika, and we really don't know if it's been triggered by the parents ama kuna mtu amemtrigger asikuje. So because we wanted her apatane na Baba Neema so that she tells him off kuwa I don't want this relationship ama I want us to do this and that. Unaona? Because if you guys break up, you have to tell your partner, mimi na break up na wewe and this is how I want us to end this relationship. But it's so unfortunate and we gutted by this. We are all agitated by this because ye kutokuja is a ni kutukosea pia sisi heshima. Angetuambia tu hata manage, because yesterday I told her tupatane leo saa 8 and but yote ni mipango ya Mungu. Maybe God planned that tusipatane leo. So if you're watching this video for the very first time, make sure you subscribe and turn on notification bell. Share our videos because in the first comment I've pinned the link to the first video of this story. So make sure you go to the very first video ndio usisahau chochote, usione ni kama mahali imefika huelewi. So I'm glad to be joined by Baba Neema. Ningependa tu kumkaribisha. Karibu sana Baba Neema.
Asante.
Umekuwa kwaje tangia ile siku?
Ah, niko mzima, nashukuru Mungu anatenda.
Neema vipi, anaendeleaje?
Neema anaendelea vizuri na masomo. Yeah.
Ako saizi half term. Half term umekuwa ukikaa naye vipi vipi?
Ah, after nimempeleka huko kucheza cheza huko nje. Yeah.
Yeah. So kulingana na hii story vile imekuwa, najua mahali popote penye umekuwa ukifuatilia, na mali ilikuwa imefikia leo, tulikuwa natarajia LAUZI awe hapa ili muongee kama watu ambao mshaishi katika chumba kimoja, mshaipanga mambo mengi kama wanandoa. Sijui kimtazamo wako tu unaona kwa nini LAUZI hajafika hapa leo?
Okay, mimi sijui kama ananiogopa kukutana na mimi ama ni nini, lakini okay, mimi kile naona labda pengine amekutana na watu huko, pengine sijui, akajaribu kushauriwa kitu tofauti. Lakini mi sina shida kukutana naye, tukutane tu, aniambie chenye uko nacho, alafu tutadiscuss kuanzia hapo ya.
Yeah. So Najua kufikia saizi ya kila kitu kiko wazi kwako na yani hakuna kitu yenye hujui kuhusu mke wako. Sasa sijui next step I think ni talaka. LAUZI alikuwa anataka kuomba talaka na hiyo ndio sababu tulifaa kupatana leo. We mwenyewe uko tayari kuhusiana kumpa talaka zake?
Hilo halina tatizo kwangu kwa sababu okay, ule muda wote amekuwa nje na matukio yote yamefanyika yale.
Mm, mm, mm,
Okay, yeye mwenyewe labda amekaa mahali akakuta kwamba akajifikiria kwamba yeye ni mkosa, ndio maana akafikia mahali kwa kutafuta talaka.
mm. Ndio.
So mimi hilo sina shida nalo.
Mm,
Kwanza kitu nataka niwajuze kwamba yani mimi naishi fiti tu yani.
mm.
Nakuta yani mimi sina tatizo, mtoto anaishi poa, amekubali, yani ameadapt tu maisha ya life ya daddy, unaelewa?
Yeah. Yeah, yeah.
So mimi talaka mimi niko tayari nayo tu, sina shida, yeye akuje.
Mm, mm,
Talaka ipo na inamsubiri tu yani vile anavyoitaka yeye, unaelewa?
mm. Kulikuwa na tetesi kuwa ulikuwa unampiga LAUZI. Sijui kama kuna ukweli wote ndani ya hilo.
Okay, mimi kiupande wangu kulijibu hilo ni kwamba naliweka hivi.
Mm,
Katika ndoa
mm,
mifarakano ipo na hicho ndo kibinadamu.
mm.
Siwezi danganya kwamba kwenye ndoa hakuna mafarakano, nitakuwa nadanganya.
Ndio, ndio.
Lakini mwanaume kuinua mkono, kuinua mkono kwa mwanamke, hilo ni jambo la kawaida kama mwanaume mwenye boma, unaelewa?
Mm, ndio. Mm, mm,
So akifika, ikiwa labda mko kwa magombano, mkifikia kiwango cha kwamba bibi anaenda overboard sana, we kama mwanaume unafaa uchukue usukani, uchukue hatua wewe kama mwanaume wa nyumba.
mm, mm, mm. Ndio.
So kuinua mkono labda LAUZI sijaifanya frequently ama tuseme ni kawaida, lakini nishawaifanya kwa sababu najaribu kulinda heshima yangu kama mwenye boma ya.
Mm, ndio, ndio, ndio. Alafu pia sisi wote tumekuja gundua kuwa familia ya LAUZI pia ilikuwa na shida mwanzo huko kote, na mtu mwenye amekuwa nyuma ya hii harusi yake ya pili alikuwa babake. Sijui wewe mwenyewe unachukulia vipi hilo la kuwa babake ndio ametilia mkazo sana huyu mtoto aoleke tena.
Okay. Mimi kwanza kitu ambacho nataka nieleze ni kwamba mi familia nimekuwa msaada mkubwa sana kwao.
Ndio.
Ya, nimeisaidia. Kwanza kufikia muda huu najilaumu sana kwamba nimetumia mali zangu nyingi sana kusupport familia yao. So ilipofikia kwamba baba mkwe amesapoti mtoto wake kumwozesha kwingine, okay, ilinivunja moyo sana, haikuonyesha heshima yani, unaelewa?
Mm,
So mimi hilo nalichukulia kwamba ilikuwa ni changamoto kwangu. Okay, nijipange mimi kama mimi, nisitarajie mtu mwingine kama vile baba mkwe alivyo niponyoka kwamba aliamua amwozeshe mtoto wake kwingine.
mm, mm. Ndio,
So mimi hivi sasa ninavyozungumza, nitahakikisha kama nachukua uamuzi na uchukua mimi kama mimi, sitawahusisha mtu mwingine yule.
ndio, ndio.
Yani kama ni uamuzi wa katika ndoa, labda kuhusisha niulize wazee wenye wamekithiri kwenye ndoa, niulize ushauri, lakini katika kuamini mtu kwamba anaweza shauri hata ndoa yetu, hilo bado na tatizo nalo, kwa sababu baba mkwe ile hatua aliyochukua hainiridhishi na haijaniridhisha bado.
Mm, ndio. Mm, mm.
Yeah.
Ni historia ya LAUZI ndio imekuja kuonyesha baba mkwe, ama baba mkwe kuna point yoyote yenye mamake LAUZI aliwahi kuambia huyu ndio babake LAUZI?
Okay. Hii story ya LAUZI ndio imekuja ikanitambulisha. Yeah.
Huku unajua baba LAUZI huu muda wote, si ndio?
Mimi sikuwa namfahamu.
Mm. Eh. Sasa okay, kama huko unamfahamu huu muda wote wakati okay, mama LAUZI aliwahi sema hiyo ndoa wakati mlikuwa mnafunga ndoa na LAUZI ni wajomba zake ndio walikuja. Iliwahi pitia labda kwa akili yako ukataka kujua babake LAUZI ni nani?
Okay, ilinichanganya lakini sikuwa na namna ya kulieka.
Mm, mm,
Mi focus yangu ilikuwa ni ndoa.
mm,
Na okay, mama mkwe mwenyewe pia kitabia sitaki kumexpose sana, lakini Yani ni mama mwingine pia anaingiliana na watu tofauti tofauti sana.
mm, Mm.
So sikutaka hata kutaka kujua baba LAUZI ni upi, kwa sababu ni labda ningegonganisha watu pale, sababu kulikuwa na wanaume kadhaa na sikujua ni upi.
Mm. Mm.
Sasa sikutaka kujua.
Mm.
Mama mwenyewe ni mjanja mjanja. Sasa hata tabia za LAUZI zile navooana hainishangazi.
Mm. Mm.
So waweza kuwa amejaribu tu kuoana na nini, tabia zimeoana na za mamake tu, yeah.
Mm. Mm. Lakini mama amekuwa upande wako huu muda wote. Yeye amekuwa akitetea sana LAUZI arudi kwa bwanake. Je, ni nini labda yenyewe unaona alikuwa anataka kuzuia kisije kikaharibika?
Okay, ni ile tu kwamba anazuia ile mahari tu kwamba unajua mimi nishatoa mahari, na anazuia ile kwamba endapo hata tukiachana na LAUZI mahari ataitoa wapi? Hilo ndo wazo, hilo ndo kitu mama ina hiyo huyo mama LAUZI inamtatiza ambaye ni mke wangu.
Yeah.
Yeah, so yeye tatizo kubwa hata si tishio kwamba niachane na LAUZI. Tatizo lake kubwa ni jinsi atakavyopata pesa ama mahari ya kuregeshea mimi mkwe wake.
Mm. Mm.
Hilo ndio tatizo kubwa la mama LAUZI. Lakini si upendo wetu.
Eh.
Yaani hana ile love at heart.
Mm.
No.
Yeah.
Yeye concern yake ni ile pesa.
Hiyo pesa.
Anaona sasa tukiachana LAUZI kitanuka kwamba ni aregeshe hela.
Mm. Mm.
Of which saa hii ninavyozungumza hivi sasa itabidi LAUZI akipata talaka kwangu, basi pesa itarudi tu ile nini mahari.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kurudi mahari mimi kwangu hiyo lazima.
Mm.
Yeah.
Kwa nini usimwachilie tu na mahari hivyo?
Okay, ki utamaduni wetu,
Mm.
ukishaoa ukiachana na bibi, ni bibi aregeshe mahari ili umwache awe huru, kwa sababu akienda bila kuregesha mahari itarudi kwamba kule hata endapo siombi, lakini endapo hata aage dunia kisheria na hata kimila ni kwamba aje asitiriwe kwa boma yetu, ambao mimi sijaipenda kabisa.
Mm. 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 Mm.
Yaani LAUZI vile kama ni kukwenda yeye ni akwende tu fresh, unaelewa?
Mm.
Yaani mimi nikitoa tu, yaani mimi nikitoa nishatoa yani, unaelewa?
Mm.
So LAUZI yeye akikwenda akwende tu, lakini sasa mimi nataka mahari aregeshe ili afuate ule utaratibu wa kimila yetu na hivyo tu.
Mm. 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 Na huyu mwanaume Shikanda kiwe mwenyewe tukifikra, yani ukikuja kupata na huyu jamaa siku moja utataka kumwambia nini?
Okay, mi Shikanda acha kukutana tu.
Mm. Mm.
Shikanda ako na kesi ya kujibu, na kesi ya kujibu ni hivi.
Mm.
Shikanda kidesturi yetu ya kimila, tendo alilofanya ni tendo la ajabu sana.
Mm.
Kuzini na bibi ya mtu katika mila zetu ni kwenda kinyume sana na itikadi zetu, ambapo kimila unafaa kulipia kosa, unalipia makosa fulani kwa lile kosa, ambapo ni wazee wanakaa watoe kama ni kima cha pesa fulani, yule mwenye kufanya kosa anafidia yule mwingine amemkosea.
Mm.
Yeah.
So unaona pia Shikanda ako na gharama fulani yenye anafaa kukulipa.
Yeah, hiyo ni kweli na anafaa nilipe gharama kwa ile kosa alonifanyia.
Mm. Mm.
Alafu hata Shikanda siwe na shida.
Mm.
Huu si mwili wa ndondi, huu ni mwili wa mapenzi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Yaani huu ni mwili wa mapenzi, si mwili wa ndondi. Yaani hata ikikutana naye fresh tu mimi sivani naye.
Eh.
Yaani nakuta poa na naishi fit yani.
Eh. Eh.
Unaelewa? Nimeadapt life fresh sana.
Ah.
Yeah. Si unakuta brother hata mwili wenyewe huu fresh.
Eh, eh, eh.
Yeah, mimi sikondeshi na mapenzi yani. Unaelewa? Yaani sishtuki chochote kabisa.
Mm. Inaweza kuwa tunaongea hivi kumbe usha replace LAUZI tayari.
Okay, hilo siwezi liweka wazi, lakini wako wengi sana.
Eh.
Wewe mwenyewe hata unavyotazama, hata watazamaji wanaona tu, wanakuta tu handsome boy yani. Unakuta yani mimi handsome boy, mimi mwenyewe najua handsome.
Eh. Eh.
Yani nishaambiwa wewe na mademu wengi sana.
Eh.
Naelewa na nikalichunguza ni kweli.
Mm.
Na mimi nipo na nakutana na watu tunaongea.
Mm.
Yani na mimi hata nakuta kwamba saa hii nafasi yani hii nafasi sasa naweza invest kama ni kutengeneza manyumba zangu za rental, kunini, kujipanga life, kuangalia mtoto vile ninavyomtunza, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Na kwanza yani ameni expose kwa life nyingine ambayo ya ajabu, ambayo yani okay, sikuwa naitazamia, lakini imeni expose life nyingine ya kuishi daughter to daughter dad, yani kwa nyumba ni fresh yani unakuta yeah.
Mm. Yeah. Eh. Mm. So saizi yani plan yako next ni ufocus on yourself. Do you regret maybe kupatana na LAUZI kwa maisha yako?
Okay.
Mimi kufikia hili kosa LAUZI ashafanya, yani huu muda wote wa mafarakano mi nakuta yani najilaumu sana na regret ile, yani nakuta kama nimekimbilia ndoa kimpango. Yani mi bado kijana fresh, yani naweza tangamana na yote yule, kajipanga kimaisha, kapiga mabiashara, unaelewa, nikajiinua kimaisha, yani nikaa tu yani tajiri fulani tajika hivi, unaelewa.
So nataka tu upeane ujumbe moja kwa wazazi wake LAUZI, kisha umalize na ujumbe wake LAUZI.
Okay, mimi kwa wazazi wa LAUZI ninavyoachia, naweza wachia jambo moja tu, unaelewa. Wazazi wa LAUZI ni wakumbuke kwamba wako na deni na mimi. Deni si kitu chengine, ni mahari yangu irudi. Tukutane na wazee wangu wanieleze jinsi watakavyonifidia mahari yangu. Hilo tu ndo nawatakia nalo, lakini zaidi ya yote nimewasaidia in good faith, nawaombea kila la heri. Tukikutana tusiekee kinyongo, tusalimiane kabisa.
Na LAUZI.
Okay, LAUZI namwombea kila la heri. Talaka aje nitampa, na baada ya kumpa talaka mimi namwombea mema, simwombee mabaya, namwombea mema, akienda afanikiwe kabisa. Lakini kwa mtoto afili tu kwamba mtoto ako accommodated, yani anaishi fresh tu, yani akihitaji picha zake nitamtumia, akiniachia namba aone mtoto anavyoendelea. Yeah.
Well, sometimes things happen na they call them blessings in disguise. Eh? Inakaa ni kama ni chungu lakini ni kama ni baraka tena. So sidhani kama kutakuwa na mengi, tulitarajia sana LAUZI awe hapa, na labda kuna vitu yenye ungetaka kumuuliza na yeye pia akuulize kitu, ama kuna vitu ungetaka kujua kwake. Kibahati mbaya hajafanikisha hilo kwa sababu amekosa kufika hapa, lakini tutajaribu kadri ya uwezo wetu tuone vile tunampata. So keep on streaming, keep on watching, keep on commenting, keep on liking our videos, keep on sharing. We love you and see you in the next one.